Moja. Bwana Yesu asifiwe. Yana tumekuwa kwa ndoa zaidi ya miaka 17, tuna watoto wawili ambao mmoja ni wa kike miaka 15 na mdogo wa kiume miaka 13. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutoa taarifa zako, ni ya muhimu sana. Amen. Mimi ni mchungaji ambaye amesimikwa. Mimi sio mchungaji wa kuunga barabarani. Nimehudumia wachungaji mpaka wakaona ni vizuri niweze kutumwa, nikatumwa. Kisha baadaye Mungu akapenda tukawe na huduma na hudumu na kanisa linaitwa Rhema Divine Church. Ikichwa Mungu ametusaidia, imekuwa imemwagiwa mafuta ya kutumika kwa madhabahu sasa kwa miaka 22. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama huna taarifa nyingi, una asilimia tu moja ya mtu anayesimama mbele yako. Mchungaji, nitoe shukrani zangu mingi sana kwa kunikubali kusimama kwa haya madhabahu na kuniamini kwa mara ya kwanza. Hatujaonana, hatujahusiana, na umeniruhusu kuzungumza na watu wako ambao ni watu wazuri Mungu amekupa kuwaongoza. Pokea shukrani za moyo wangu. Zaidi wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kuambia nawapenda tu sana. Nyinyi ni watu wa kipekee, mmepatikana masaa ambayo watu wengi wameenda kujivinjari. Hiyo sio lugha ya Tanzania, ni lugha ya Kenya. Yaani wameenda tu kujifurahisha kule mjini, wengine wamepelekwa out wakaenda kuspoiliwa, lakini wewe umepatikana katika ibada. Si ujiwekelee mkono kifuani, ujipongeze, jiambie hakika mimi kweli ni mtu mzuri. Unajua kuna mtu hii mwaka hajaiambiwa ni mzuri, jiambie tu ni mtu mzuri kabisa. Amen. Haleluya. Hivyo basi Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende wema. Niko hapa nimesimama kwa sababu ya daktari. Naomba uchukue kiti chako na uketi. Kitabu hiki kimefundishwa sasa kwa miaka 39 na kimeacha alama ambazo hazifutiki kwa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kimefundishwa, wezi waliokuwa na bastora kule Kenya wakazisalimisha na wakaokoka. Haujasikia kile nimesema? Yaani mwizi wa bastora ameisalimisha na akaokoka, na sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kimefundishwa, watu wakapata uvuvio mwingi, wengine wakapona, wengine wakapata miujiza. Siku moja mchungaji Daktari Andrew Mollel alikuwa anafundisha kule Kenya, na uvuvio mkubwa sana ukapasuka. Jina la Bwana lisifiwe. Watu wakabatizwa kwa Roho, na nina imani baada ya wiki hii, kama hujawahi nena kwa Roho, hujawahi nena kwa ndimi, Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tu wale ambao watakuwa na uwezo wa kupata hiki kitabu, si tupate shemasi mmoja ambaye atatusaidia kupeana hizi vitabu. Kitabu hiki chukua tu kwa shilingi zako 5,000, na kama hauna pesa leo unaweza ukaleta pesa yako katikati ya wiki ili tukaweze kuandamana na ukaweze kuona kile ambacho tunachokifundisha. Hiki kina vitabu viwili ndani yake, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Daniel. Vitabu hivi kwa muda mrefu watu wengi sana hawajapenda kuvisoma kwa sababu zina lugha ambayo sio rafiki kwa mwanadamu, watu wa kawaida. Alafu nitaomba tuhusiane, tunazungumza, tunajibizana, tunaulizana maswali, tunajibu, si ndio? Sababu tuko darasani, sio wakati wa mahubiri. Nasema kitabu hiki kina lugha ambayo sio rafiki wa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na imani baada ya wiki hii kuisha, mafundisho ya kitabu hiki kinastahili kukuhamisha kuwa mtu wa kawaida, ukawa mtu wa rohoni ambaye atapenda kukisoma na akakihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kidogo na kimeandikwa nibebe mfukoni na unisome. Kimeundwa kinaweza toshia tu mfukoni, na kimeandikwa hivyo, nibebe mfukoni na unisome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo kitabu hiki kiwe rafiki yako, Kiwe mfukoni, alafu ufanye nini? Haleluya. Hivyo basi nitaanza kwa kuzungumza mambo machache. Daktari Mollel ambaye ndiye mwalimu mkuu wa kitabu hiki alipewa agizo hili la kufundisha kitabu hiki na Mungu kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu mwaka wa 1986. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia mwaka 1986 mtu wa Mungu Daktari Andrew Mollel amekuwa akifundisha kitabu hiki kwa kutumwa na Mungu kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni agizo ambalo Mungu alimtuma kufanya hivyo. Kuna mistari michache ambayo nitapenda tukaweze kuisoma ambayo itakuwa ya msingi wiki hii. Tuanzie na mstari wa kwanza ambao utapatikana kwenye kitabu cha Petero wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, alafu tutasoma kwa pamoja. Petero wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wake wa 8. Nilisema asubuhi Kiswahili changu ni cha kuunga, lakini nitajitahidi sana kuwasilisha ujumbe unaostahili. Amina. Petero wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitaomba kwa heshima zote tunapompokea rais na kupandisha bendera ya nchi tunakuaga tumesimama. Naomba tusimame tusome andiko la Bwana. Alafu tunasoma kwa pamoja, wote, twende kwa pamoja tusome. Petero wa pili 3:1 hadi 8. 1 2 3 twende.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili.
Wa kwanza 3:3. Yohana wa kwanza 3:3. Soma kwa pamoja kama umefika.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Turudie tena.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Andiko la tatu, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wake wa 32. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wake wa 32. Ukifika sema amina. Naomba tusome. Amina. Pigie Yesu makofi mazuri na unaweza ukaketi. Mistari hiyo ndiyo mistari ya msingi. Tumemalizia na mstari unaosema wana wa Isakari walikuwa watu wenye hekima na walijua nyakati za kujiliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi leo darasa ni lazima tuelewe mambo yaliyopita, yaliyotangulia, yaliyonenwa na manabii ambaye yameweza kutimia na yale yajayo, ili tukaweze kujua nyakati zetu za kujiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapojua wakati wetu wa kujiliwa, tutaweza kujiandaa jinsi ipasavyo na kuweza kuingia mahali panapostahili. Ni kwa maana Kristo wakati wowote anaweza akalirudia kanisa lake na kulisalimisha mahali panapostahili. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kina vitu kadhaa ambazo nitazungumza leo. Nitaanzia kwa utangulizi kwa kusema kwamba kitabu hiki kimezungumziwa kwenye makongamano mengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Kitabu hiki kimeweza kufundishwa kwa zaidi ya nchi 15. Jina la Bwana lisifiwe. Ikiwepo nje ya bara la Afrika kule India mwaka jana, wakati mtumishi wa Mungu alikuwa kule akifundisha kitabu hiki na kuweza kuwaamsha watu nia zao, jinsi tulivyoanzia kusoma kwenye kitabu cha Petero wa pili kwamba tunahitaji kuamshwa nia zetu ili tukaweze kuelewa tuko wakati gani, tuko majira gani na cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu aliye karibu nawe, gundua majira. Wakati wa wanafunzi kumwambie gundua majira usaidike. Haleluya. Kama hautagundua majira ambayo hupo, hautaweza kusaidika, hautaweza kuwepa mishale ya adui na hautaweza kuwa salama. Amen. Mwongozo huu ni mwongozo wa 12 ambao umetangulizwa vitabu vingine 11. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesoma kitabu hiki, hivyo anaelewa ninachosema kwamba kitabu hiki ni kitabu cha ngapi? Toleo la 12. Kuna vitabu vingine 11 ambavyo vimepita, ila hauhitaji kununua kila kitabu, unahitaji mwongozo tu mmoja, maana jumbe zote zimekusanywa na kufinywa ndani ya hii kitabu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Kitabu hiki kinafunua siri ambazo zimefichwa kwenye kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa mfano, kitabu hiki kimeandikwa kinabii katika mambo ambayo yatatukia kama vile COVID-19. Huku kwetu kulikuwa na corona kweli? Kulikuwa na corona kweli? Wangapi walihusika kidogo? Ilikupata mahali? Mimi ilinipata mahali nikalala barabarani usiku kucha, kwa maana ni wakati wa curfew. Yaani tumezuiwa kuenda. Ikifika saa 12 jioni utembei. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana ni mfumo wa dunia na ni mojawapo ya matukio ambayo yameweza kutabiriwa kwenye Biblia. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna vita ambavyo vimetokea hivi juzi, vita vya Ukraine na Israeli na zaidi ya mataifa ambayo ni 7. Haleluya. Si juzi umesikia Israeli wakipigana na Ukraine? Ama hujasikia? Hiyo ni sehemu ya vitu ambavyo vimetabiriwa ama nabii ambazo zimepeanwa kwa hiki kitabu. Bwana Yesu atukuzwe. Mambo yote muhimu yaliyo kwenye matokeo ya kitabu cha kwanza hadi kitabu cha 11 yamekusanywa kwa pamoja kwa hiki kitabu kidogo, na kitabu hiki ni cha muhimu sana. Usikifiche wala usihofu kukisoma. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nini? Usikifiche wala usihofu kukisoma, iwe kwenye gari, iwe kwenye ofisi yako, iwe shuleni, kaa nacho. Jina la Yesu lisifiwe. Askofu mmoja kule Dodoma, mshirika wake mmoja alibadilika mara ghafla, akaanza kutoa mafungu ya kumi, hakuwa anatoa mafungu ya kumi, alikuwa tu mtu ametulia. Akaona mshirika wake amechangamka, akamuita, akamwambia, dada njoo, nini kimetendeka katika maisha yako umebadilika mara ghafla? Akamwambia, askofu wangu, nimesoma kitabu fulani ambacho niliazima kwa dada ambaye ni jirani yangu. Akamwambia, nakuomba ukaniletea kile kitabu. Bwana asifiwe. Wakati yule askofu aliposoma kile kitabu, alipofanya nini? Hiki kitabu, aliposoma kitabu hiki, naye akakiandika, akamwambia, naomba unisaidie, waambiwe jirani yako atusaidie kitabu, nitamrudishia. Alipomaliza kusoma akaanza anapea mtu mmoja anasoma, akimaliza anamrudishia. Akimaliza kusoma anamrudishia. Muda tu kidogo watu wakabadilika mara ghafla. Kwa hiyo kitabu hiki usikifiche wala usihofu kukisoma. Ukiwa ndani ya gari usilale. Bwana asifiwe. Mwambie mtu acha kulala tu kwa gari.
Amen. Jambo la pili, kitabu hiki mtu akikuomba usimnyime, petua soma, atakurudishia. Si mchungaji ameazima mtu chake na akili yeye amesahau ameazima nani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nakala zote zimeunganishwa hapa na kitabu hiki ni cha muhimu sana. Kilikuwa kikubwa lakini kikaundwa upya ili kitoshee mfukoni. Unapotembea uwe na uwezo wa kukibeba. Na nilianza kwa kusema kimeandikwa nibebe mfukoni na unisome. Amen. Nia zetu za kusoma zinaamshwa katika jina la Yesu. Mwambie mtu nia yako ya kusoma iamke katika jina la Yesu. Biblia imesema wale ambao wataongeza ama kupunguza, sura ya kwanza mstari wa 19 kitabu cha Ufunuo, wale ambao watatoa watapunguza maneno ya kitabu hiki, Biblia nzima ambayo ufunuo wake umepeanwa kwenye kitabu cha Ufunuo, ukiongeza ama kupunguza, nalo jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha enzi. I mean, jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize wewe, jina lako litaondolewaje kama hujasoma hicho kitabu? Mwambie mtu aliye karibu nawe, kitabu cha Ufunuo kuanzia leo ni cha kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kimefunua yale mambo ambayo yamekuwa ni shida kueleweka. Kwa mfano, ile miaka 7 ya dhiki kuu, namba 66 itakavyotumika katika chanjo, vitambulisho na katika pesa. Bwana Yesu asifiwe. Uko na pesa kwa mfuko? Haya, hebu toa pesa yako. Toa tu pesa yako. Hiyo ni pesa ya Tanzania. Hii si pesa ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaenda kwa mfumo ambazo ni lazima utanunua na kuuza kwa sarafu ambayo inakubalika na dunia. Naelewana? Sura ya 13 mstari wa 18 kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, mwenye hekima ahesabu hesabu ya nambari hili, maana nambari hili ni ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo namba ni 666. Lazima itatumiwa kwa hii pesa. Si siku hizi huwezi ukaenda Marekani kama huna chanjo ya corona, chanjo nyingine ambayo huwezi ukavuka mipaka nayo.
Homa ya ini. Homa ya ini.
Na siku hizi kumetokea ingine inaitwa homa ya Haleluya. Jina la Yesu lisifiwe. Hivyo basi haya mambo yote yamefunuliwa kwenye kitabu hiki. Kuna harusi ya mwanakondoo, kurudi kwa Kristo na kanisa duniani, vita vya tatu vya dunia, utawala wa Kristo wa miaka 1000 hapa duniani, vita vya nne vya dunia, maarifa yaliyotabiriwa na Daniel 12 mstari wa 4 kuongezeka. Kuna kitu kinaitwa globalization theory. Dunia imeshakuwa kijiji. Si uko na simu yako? Si maarifa yameongezeka sana. Mchungaji, wakati ulikuwa kijana, kwa kweli kulikuwa na simu? Ilikuwa ni ile tu ya kuenda unazungusha, unaweka kidole una. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wetu hawajaiona hiyo simu ya kuweka kidole unazungusha. Uko na TikTok, hiyo ndio mnapenda sana. Ingine WhatsApp, Instagram imeisha siku hizi inaitwa X. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mtu aliye karibu nawe, maarifa yanaendelea kuongezeka. Na ilitabiriwa kwenye kitabu cha Daniel mpaka simu ya rais ilipata matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mawasiliano, imeisha. Mtandao umezimwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haya ni mambo yaliyotabiriwa na hayana budi kutimia.
Lakini kama usomi kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo, hautaweza kuyajua, hautaweza kuwa na ufahamu wa kile ambacho kinatendeka. Jina la Bwana lisifiwe. Juzi ndugu zetu wa China wametengeneza barabara kwenye bahari ambayo urefu wake ni mita 79, ambapo meli inaweza ikapita chini. Hiyo si ni akili imeongezeka? Hayo si ni maarifa yameongezeka? Bwana Yesu asifiwe. Siku chache kutoka leo, hizi runinga zetu ambazo tunazipenda sana, tutakuwa tunatumia runinga. Runinga zinakuja kuondoka nyumbani. Simu yako hii una uwezo, ukifika tu nyumbani unatengeneza runinga yako pale kwa ukuta, unaangalia ulichokuwa unataka, unazima simu yako, unarudisha mfukoni, unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjasikia hiyo? Jina la Yesu lisifiwe. Hayo ni mambo yaliyotabiriwa na hayana budi kutimia. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Kuna matetemeko ya ardhi, vimbunga, njaa, magonjwa. Magonjwa kama ukimwi. Niwaulize, ukimwi ni ugonjwa wa kawaida ama ni ugonjwa ulioundwa kisayansi?
Umetengenezwa, umeundwa kisayansi.
Sio ugonjwa, ni ugonjwa umeundwa kisayansi. Ugonjwa unaitwa SARS, ni ugonjwa wa kawaida ama umeundwa kisayansi? Corona ambayo imepiga dunia ni ugonjwa ulioundwa kisayansi ama ni ugonjwa wa kawaida?
Sayansi.
Hiyo ni maarifa kuongezeka. Kweli si kweli? Haya. Kwa hivyo matukio yakitukia, ni vizuri kuelewa tuko lini, tuko wapi na kitakachotukia baada ya mambo haya. Haleluya. Kuna magonjwa mengi kama kisukari, kama TB, kama typhoid, kama malaria, kama kansa, UTI. Chuki imeongezeka, hofu za watu zimeongezeka sana. By the way, wanasaikolojia wanasema katika vizazi vyote vilivyoishi duniani hakuna kizazi chenye hofu kama cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unashikwa tu na mshtuko wa moyo unaanguka. Tunakuombea katika jina la Yesu hiyo isikupate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi kwa sababu ya hofu. Vidonda vya moyo vinaletwa na zile hofu na uoga. Ninakuombea Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Uwe na amani, maana una Kristo ndani ya maisha yako. Unaye Mungu wa ufunuo ndani ya maisha yako. Na ashakufunulia amani ili ukaweze kuepuka magonjwa ambayo hayana maana katika maisha yako. Tuko pamoja wapendwa. Inawezekana kuishi kwa amani. Inawezekana kuishi nje ya hofu. Haleluya. Viongozi wengi wana hofu, serikali zao zitapinduliwa. Sijuzi ndugu yetu Traore kule West Africa amepindua serikali huko. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo hayana budi kutokea. Lakini kwa sababu tunaelewa kinachotendeka, ni lazima tutakuwa na amani. Wekelea mkono wako kifuani, sema napokea amani katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mambo mengi yanaendelea, umri wa watu kupungua, mitambo ya kijamii kama WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya hali ya hewa, joto, majangwa na mafuriko, uasi, dhihaka kuongezeka, mwisho wa dunia, kurudishwa kwa mji mtakatifu wa Yerusalemu kuwa makao makuu ya taifa takatifu la Israeli mwaka wa 2020 toka Tel Aviv. Amen. Sijuzi tu makao makuu ya Israeli yamerudishwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Iliondolewa Tel Aviv yakarudishwa wapi? Jerusalem. Hiyo ni ishara kwamba tumefika asubuhi ya siku ya ngapi? Ya pili. Yesu karibu kuja. Jina la Bwana lisifiwe. Mwambie mtu ako karibu nawe, jiandae, Yesu yu karibu kuja. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Naomba basi tuangalie kwenye kitabu hiki cha Ufunuo vile kilivyopangwa, mpangilio wa kitabu hiki cha Ufunuo. Tuko darasani.
Mpangilio wa kitabu cha Ufunuo. Nitaanza kwa maana ya ufunuo. Maana yake ufunuo ni kuweka wazi, ni kufunua kitu ambacho kilikuwa kimefichwa kinawekwa wazi. Naomba msaidie mwanafunzi mwenzako, umwambie kufunua ni kuweka wazi. Kitu ambacho kilikuwa kimefichwa kinawekwa hadharani. Haleluya. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, unapopata ufunuo wa kitabu hiki, Mungu akusaidie na ufunuo wa maisha yako. Haleluya. Upate ufunuo jinsi ya kuishi, jinsi ya kujimudu, jinsi ya kuweza kuishi maisha ya rohoni na kuweza kusaidika katika siku za leo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo maana ya ufunuo ni kuweka wazi, ni kilichofunuliwa. Hiyo ni mstari wa kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wake wa pili. Ufunuo huu si wa Yohana. Naomba tusome mstari wa pili. Naomba tusome Ufunuo sura ya kwanza mstari wa pili. Ufunuo huu si wa Yohana. Haleluya. Ufunuo huu si wa nani? Si wa Yohana. Naomba tuende hapo Ufunuo mlango wa kwanza, sura ya kwanza mstari wake wa pili. Naomba tusome kwa sauti kwa pamoja. Biblia inasema nini?
Aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Naomba tuinue sauti kidogo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa pili inasemaje?
Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Haleluya. Kwa hivyo ufunuo huu si wa Yohana. Ufunuo ni wa nani? Ufunuo ni wa nani? Ufunuo huu ni wa Mungu aliyompa Yesu. Yesu akampa malaika, malaika akampa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo umejua kitu kipya kwamba ufunuo huu ni wa nani? Ufunuo huu ni wa Mungu. Ni wa nani? Aliyempa nani? Kisha Yesu akampa nani? Kisha malaika akampa nani? Haya, naomba turudie basi. Ufunuo ni wa nani? Mungu akampa nani? Yesu akampa nani? Malaika akampa nani? Yohana akatufikishia. Na leo umepata ufunuo huu katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Yohana aliwasilisha ufunuo huu kwa yale makanisa saba ambayo yako kwenye Uturuki ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ile Asia ndogo ya zamani, Bwana Yesu asifiwe. Asia ndogo ya zamani ndiko kulikuwa na haya makanisa yakiwa saba. Lakini leo nchi ambayo inapatikana kabisa mahali unaweza ukaenda kwa jina la leo ni Uturuki. Tumeelewana eh? Haya makanisa yako wapi? Uturuki ya sasa. Si tuinue sauti darasa. Nauliza makanisa yako wapi haya? Naomba useme kwa pamoja, Uturuki ya sasa. Amen. Haya makanisa hauwezi ukayapata kwa majina yake ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa haya yamebadilishwa, mengine yamekuwa misikiti, mengine ni makanisa ya Katoliki. Tuko pamoja eh? Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kama makanisa haya saba hayapo, tunastahili kuamshwa nia zetu kulipenda kanisa letu na kulitunza. Ni kwa maana kanisa linatunzwa na uwepo wa washirika kupatikana kila wakati. Mwambie mshirika aliye karibu nawe, patikana kanisani kila wakati, ili tulipokeze kanisa hili kizazi kijacho. Haleluya! Wangapi ambao ni washirika wa kanisa hili? Ulizaliwa hapa, haujatoka kanisa lingine? Weka mkono wako juu. Weka tu mkono wako juu. Haujatoka kanisa, umezaliwa hapa. Au Siweke mkono juu vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Hawa washirika wengine wako hapa, kama hawangekuwa haungekuwa hapa. Kwa hivyo tunakuomba wewe uliyezaliwa hapa na wale waliokuja, tupende kanisa yetu sana. Hebu tingisha mtu aliye karibu na kidogo, si sana, kidogo, tumwambie penda kanisa lako. Haleluya. Alafu mpende mchungaji wako. Bwana asifiwe. Alafu mwambie na mimi unipende pia. Hebu mwangalie kama amekutabasamia ama amekufungia uso, amekula, mwambie na mimi unipende pia. Kanisa likiwa bila upendo, bila kupenda Mungu wao na kupenda mchungaji wao, linaweza likafungwa kama hizo kanisa za kule Uturuki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi ni watu wazuri, mtahifadhi kanisa hili, mtalitunza katika jina la Yesu. Kwa maana nia zenu zimeamshwa kumpenda Kristo na kupendana katikati yetu. Haleluya. Tuko pamoja eh? Amina. Alafu mwambie mtu, kama nilikukosea nisamee, sitakukosea tena. Na kama wewe ulikoseana utubu na usikoseane tena. Aya. Tuko pamoja. Haleluya. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Yohana, mwanafunzi wa Yesu. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa nani? Naomba turudie kwa pamoja. Mwandishi wa kitabu ni nani? Kitabu hiki kiliandikiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kiliandikiwa wapi? Kama unaandika andika, kuna maswali, tutakuwa na mitihani na maswali kabla ya wiki hii. Kwa hivyo mwandishi wa kitabu cha Yohana ni nani? Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo ni nani? Nataka umalizie vizuri. Nani? Kwa sababu kuna Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji sio mwandishi wa kitabu hiki. Yohana aliyembatiza Kristo sio mwandishi wa kitabu hiki. Yohana aliyembatiza Kristo sio yule Yohana mpendwa ambaye anapendwa na Mungu wetu Bwana Yesu Kristo. Kuna watu wawili ambao wamependwa kwa Biblia. Haleluya. Kuna watu wangapi waliopendwa kwa Biblia? Ni nani na nani? Nani na nani? Kama unajua inua tu mkono, usijali, inua tu mkono.
Enoko na Eliya.
Enoko na Yohana.
Aha, tumekusikia. Yohana na Petro tumekusikia. Nani mwingine? Tuko darasani. Yohana na Petro. Mmoja ni wa Agano Jipya, mwingine ni wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili waliopendwa sana kwa Biblia, mmoja anaitwa Yohana. Anaitwa Yohana mwanafunzi mpendwa. Alipendwa na Kristo. Unakumbuka Yesu kabla hajashikwa na kusulubishwa, alikuwa amelala kifuani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia siri, akamwambia atakayenipa kidonge huyo ndio atakayenisaliti. Wala wanafunzi wengine wote hakuna mmoja alipata hiyo siri, lakini alikuwa anajua kitakachotukia. Ni kwa sababu alikuwa mwanafunzi mpendwa. Haleluya. Huyo mwanafunzi ndiye aliyeachiwa na Yesu mama yake, akamwambia nitunzie mama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu wa pili kwenye Agano la Kale anaitwa Danieli. Haleluya. Biblia inasema Mungu alimpenda Danieli sana. Pindukia mtu umwambie watu wawili kwa Biblia waliopendwa sana. Aya, tunaongea tuko darasani, sisi ni wanafunzi leo, si ndio? Mwambie mtu watu wawili kwa Biblia waliopendwa sana. Mwambie kwa sauti, mmoja ni Yohana mpendwa, mwanafunzi wa Yesu.
Na wa pili ni Daniel. Na wote wawili wametuandikia vitabu ambavyo vinafunua Biblia nzima. Kitabu cha kwanza kimeandikwa na nani? Daniel. Haleluya. Na kitabu hiki kingine kimeandikwa na nani? Yohana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kabla tuendelee, geukia mtu muulize umepata kitu leo kweli? Muulize kama unamaanisha, muulize, je, umepata kitu leo? Amesemaje? Hebu muulize amepata nini? Muulize tu, mwambie ninongonezee tafadhali. Mwambie wewe ni rafiki yangu, ninongonezee tu, niambie. Ukikaa na mtu amekukasirikia, mguze kidogo, mwambie nakupenda, usinikasirikie. Amekujibu? Amekujibu eh? Amekwambia? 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 Nani ambaye amepata kitu kipya kufikia hapo sasa? All right. Haya. Umepata kitu kipya?
Mimi kitu kipya nimepata ni kwamba Yohana mwanafunzi wa Yesu na Danieli walipendwa sana na Mungu, na kwa kupendwa sana na Mungu, Mungu akajifunua kwao.
Hebu tumpigie makofi. Kuna mwingine ashapata kitu kipya? Kuna mwingine amepata kitu kipya? Dada yangu umeinua mkono. Amka tu useme.
Mimi nilikuwa najua kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na ni mafunuo ya Yohana. Yaani leo nimeelewa kwamba yalikuwa ni mafunuo ya Mungu, kaja kwa Yesu, kuja kwa malaika na kwa Yohana ndo.
Na tumpigie makofi mwanafunzi mzuri huyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee. Bwana Yesu atukuzwe. Tumesema kitabu hiki kimeandikiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Wapi? Kwenye miaka ya 95 na 96 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Amen. Haleluya. Kuna watu ambao hawajatofautisha kwa Kiingereza AD. AD inamaanisha nini? AD haimaanishi after death, sio baada ya kifo. Inamaanisha andomino. Hebu ongea Kiingereza kidogo, sema andomino. Ni baada ya kuzaliwa, si baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Kitabu hiki cha Ufunuo kwenye waandikiwa. Nani walioandikiwa? Kiliandikiwa yale makanisa 7 yaliyoko katika nchi ya Uturuki ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa yanapitia katika mateso makubwa. Yale makanisa yakiwa 7 yalikuwa yanapitia mateso makubwa. Na tulisema kwenye ile Asia ndogo leo, mahali unaweza kupata hiyo makanisa ni mahali panaitwa Uturuki ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako wa kuume kidogo useme yes. Haya, tuendelee basi. Kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wake wa 3 kuna matokeo ya mibaraka kwa watu watatu. Kwa watu wangapi? Kuna matokeo ya mibaraka kwa watu watatu. Watu wangapi? Mtu wa kwanza, msomaji wa kitabu hiki. Mwambie mtu, msomaji wa kitabu hiki anabarikiwa. Amen. Hebu muulize rafiki yako, kuanzia leo utakisoma. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa pili ni wanaosikiliza ikisomwa. Wanaofanya nini? Hebu inua sauti yako kidogo. Mwambie wanaosikiliza ikisomwa. Kwa hivyo wa kwanza ni msomaji, wa pili ni msikilizaji.
Sawa sawa, eh? Na mtu wa tatu. Mtu wa ngapi? Ni watakaotendea kazi mafumbo haya. Ni watakaofanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Watakaobarikiwa. Mtu wa kwanza ni mtu anayesoma kitabu hiki, wa pili ni anayesikiliza, wa tatu ni atakayetendea kazi mafumbo haya. Basi naomba nikusaidie kuona hayo mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kina migawanyo mitatu. Kitabu hiki kina migawanyo mingapi? Mitatu. Na hiyo migawanyo imenakiliwa kwenye sura ya kwanza mstari wa 19. Sura ya kwanza mstari wa 19 wa kitabu cha Ufunuo kimetupa migawanyo mitatu ya masomo ya kitabu hiki. Migawanyo mingapi? Hebu inua sauti useme migawanyo mitatu. Gao la kwanza ni mambo yaliyokuwepo. Huo ni mlango wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa kwanza unanena mambo yaliyokuwepo. Bwana Yesu atukuzwe. Mgao wa pili ni mambo yaliyopo. Kuna mambo yaliyokuwepo na kuna mambo yalipo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yaliyopo sasa yanapatikana kwenye sura ya pili mpaka sura ya tatu. Sura ya ngapi?
Ya pili mpaka sura ya tatu.
Alafu gao la tatu ni mambo yatakayokuwepo, mlango wa 4 hadi mlango wa 22. Kwa hivyo kitabu hiki kimegawanywa kwa vikundi vingapi? Vitatu. Mambo ambayo yalikuwepo, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Tusome mstari wa 19 sura ya kwanza. Natamani kufanana na awe, natamani kufanana na awe siku zote za maisha. Sema natamani, natamani siku zote za maisha za maisha yangu. Haleluya. Tusome kwa pamoja sura ya kwanza mstari wa 19 inasema nini? Mstari wa kwanza sura ya 19 inasema nini? Haya, turudie kwa sauti. Basi haleluya. Tumesema ni watu wangapi ambao watabarikiwa? Mtu wa kwanza anayefanya nini? Kwa sababu umesoma ubarikiwa katika jina la Yesu. Ukienda nyumbani ukasome ubarikiwe tena katika jina la Yesu. Na kwa kuendelea usome na ubarikiwe katika jina la Yesu. Mtu wa pili ni nani? Kuna wengine walikuwa wasomi lakini walikuwa wanasikiliza. Tunawaambia wafanye nini pia wabarikiwe. Lakini raundi nyingine wafanye nini? Wasome. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu mtu wa mwisho ni nani? Atakayetendea kazi mafunuo haya. Haleluya. Mwambie mtu nia yako iamshwe katika jina la Yesu. Nia yako ikiamshwa unaanza kutendea kazi kitabu cha Ufunuo. Amen. Sikiliza, Biblia nzima ina vitabu 66. Biblia nzima ina vitabu 60 na ngapi? Andika. Biblia nzima ina milango 1189.
Biblia nzima ina vitabu 66, ina mistari 1189. Umepata hiyo eh? Biblia nzima ina vitabu vingapi? 66 ambazo zimegawanywa kwenye Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Ina milango 1189. Ngapi?
1189.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia yote ina mistari 31,102. Ina mistari mingapi?
31,102.
Naomba kama unaandika uandike Biblia ina mistari 31,102. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini pia Biblia ina maneno 783,137. Maneno ya Biblia ni 700,000, yani 783,137. 783,137. Umepata hiyo eh? Bwana asifiwe. Kuna mtu ameachwa? Asante kwa huyo amesema ndio, huyo ni mwanafunzi mzuri. Naomba nirudie tena, Biblia ina vitabu 66, sawa? Zimegawanywa kwa makundi mawili, Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Biblia ina milango 1189. Alafu Biblia ina mistari 31,102. 31,102. Alafu Biblia ina herufi 3,569,000, 3,566,480. Okay, nasema Biblia ina herufi, kwa kutumia Biblia ya King James kwa Kiswahili, ina herufi 3,566,000, 566,000, alafu 480. Kwa lugha rahisi, 3,566,480. Bwana Yesu asifiwe. Kwa karibu kumalizia kwa leo, dakika tu moja ama mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo kina milango 22. Kitabu hiki cha Ufunuo kina milango 20 na ngapi? 22. Andika kwenye kitabu chako, kitabu cha Ufunuo kina milango 22, kina mistari 404. Kina mistari 404. Kitabu cha Ufunuo kina milango 22, mistari 404 na maneno 9,429. Maneno yake ni 9,429 kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Mistari hiyo ikiwa 404, robo yake ambayo ni mistari 278 inathibitisha mafunuo ya maandiko ya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema mistari hiyo ya Biblia ikiwa 404, robo yake ambayo ni mistari 278, I mean robo tatu, pole, robo zake tatu ambayo ni mistari 278 inathibitisha ama inafafanua maandiko ya Agano la Kale. Kwa hivyo hatuamini kitabu cha Ufunuo peke yake, tunaamini Biblia nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu aliye karibu nawe hatuamini kitabu cha Ufunuo peke yake. Tunaamini Biblia nzima. Kwa hivyo nimekuonyesha kwamba Biblia inauiana, inakubaliana. Kwa hivyo kwenye andiko hili la kitabu cha Ufunuo na maneno ya kwenye andiko la Kale na Agano Jipya zinakubaliana. Hivyo basi imani yetu haiko kwa kitabu kimoja, tunaamini Biblia nzima, lakini tuko na agizo kutoka kwa Mungu ya kufundisha kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kiini cha kitabu hiki cha Ufunuo ni kufunua mafumbo ya siku za mwisho, ibada mbinguni na ushindi wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Hapo ndio nitakomea. Nasema kitabu hiki cha Ufunuo, kiini chake, kwa nini kimeandikwa? Kiini cha kitabu hiki, kiini cha kitabu hiki. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu nguza mtu mwambie kiini cha kitabu hiki cha Ufunuo. Haleluya. Kiini cha kitabu hiki ni kufunua mafumbo ya siku za mwisho. Na tunaishi nyakati za siku za mwisho. Siku za mwisho zilianzia wakati Yesu Kristo aliangikwa msalabani na kufufuka. Tuko na wanatheolojia ndani ya nyumba, si ndio? Nasema siku za mwisho zilianzia baada ya Yesu kuangikwa na kufufuka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kinafunua matukio ya siku za mwisho, ibada mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.